Naam, Harun Ndoro Thoya, Malenga 003, na leo hii basi ninalo shairi lenye mada udugu si kufanana. Na kabla sijakugania shairi hili, ningependa wewe mpenzi mtazamaji, ukishatizama video hii like, comment na kisha pia usiwe mchoyo, share na wenzio wapate kujionea utamu wa Malenga 003. Shairi lenyewe nimekwambia lina mada udugu si kufanana. Hodi hodi majumbani, Malenga na bisha hodi. Leo naingia nyumbani, nimechoka huko rodi. Leo nakita nyumbani, niseme na kina Modi. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Jamani nisikizeni, masikio yategeni, nisemayo hadharani muyatie akilini. Msiyatie kapuni ng'wambe hayana amani. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Siniite mkabila hapo wakosea ndugu, kumbuka una kabila, heri uniite ndugu. Tukifuata ukabila takosana kama ndugu. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Nilipokuwa na shida kaja dada muhisani, jina lake ni Farida mjukuu wa Hasani. Kwao ni mji wa Mida kanifanyia hisani. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Farida ni Mbajuni na mimi ni Mgiriama, ningepataje sabuni singekuwa huruma. Na ndugu wa ubavuni hawana hata huruma. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Vipi kaka, wasemaje kuhusu masomo yangu? Unataka nifanyeje? Nieleze mkubwa wangu. Niambie nifanyeje nijue hatima yangu. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Basari sijazipata zagawanywa kiumanyi, wale wanaozipata hata leo si wamanyi. Vipi kitaka zipata neleze ninyi wamanyi. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Nomba mnifae leo nami niwafae kesho. Ukoloni mambo leo na tufikishe mwisho. Ndugu mnifae leo niwasaidie kesho. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Malenga narudi kaya, ujumbe nimepitisha. Yakikufikia haya hakikisha umepitisha. Tena usione haya hata kama utakesha. Udugu ni kufana wala sio kufanana. Hilo lilikuwa shairi langu mie mtunzi na mgani Harun Ndoro Thoya, kipenzi cha mama Malenga 003.